Maybe you might not see its meaning or its benefit. Bwana Yesu asifiwe. But it has an impact. Bwana Yesu asifiwe. The main reason nasema haujawahi sikia mahali ni kwa sababu many places, many of worship places, watu huwa wana preach ni pastors. Bwana Yesu asifiwe. And the pastors cannot preach about themselves. They will preach about their sheep. Bwana Yesu asifiwe. So today it is a sheep that is preaching to the pastors. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The God we serve is not a joke. I'm sure you know the God we serve is not a joke. Thank you. You can take your seats. You can take your seats. Doing diploma nursing 1.2. Bwana Yesu asifiwe. I'm blessed of the Lord this wonderful, this wonderful Sunday. I want to take the shortest time possible. Bwana Yesu asifiwe. Kavala kalungu kate na midundo kote mbingi Yesu ete miyo. Bwana Yesu asifiwe. Inasema kuna gari kagari kengine kanapitanga hapa kakawa kameandikwa kanini kaseo. Bwana Yesu asifiwe. Kadogo kazuri. Bwana Yesu asifiwe. So I'm going to deliver kadogo kazuri. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Napenda kuimba, but for this time I will just preach. Okay, my topic today is about recognition of God's servant. Bwana Yesu asifiwe. Recognition of God's servant. Recognition of God's servant. The time niliambiwa if I can preach, nilisikia tu this word ikinikuja kwa akili. You might not recognize the importance of these people. Hauwezi kuwa unaelewa maana ya hawa watu katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. But if kama kuna watu wanafaa kupewa heshima and to be ranked at the most high are these men. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna watu wanafaa kuheshimika sana ni hawa watu. Because even without them saying a word unto you, wewe mwenyewe unapo wa recognize like men of God, Bwana Yesu asifiwe. That is a blessing. The only recognition. I'm going to take you through about two people who are recognized men of God. Bwana Yesu asifiwe. Without the men of God introducing to them themselves to them. Bwana Yesu asifiwe. The men of God, one is about the Shunammite woman. The Shunammite woman anakaa tu anaona mtumishi wa Mungu anapita, anamkaribisha, anampatia chakula cha kuweka kwa kinywa. Then sijui nini alifikiria, akasema, "Surely this is a man of God." We are going to read that from the book of 2 Kings chapter 4 verse 8. 2 Kings chapter 4 verse 8. Nitapreach tu hivi na msikie tu imeisha. 2 Kings chapter 4 verse 8. God of ages, is on my battle for me. I'm a winner, I'm a winner man. Second Kings chapter 4 verse 8. Hatutasoma yote, I'll just read key verses. Verse 8, when the now Elisha alikuwa anatembea kwa Shunem. And it fell on a day that Elisha passed to Shunem, where he was Was a great woman, and she constrained him to eat bread. And so it was that as often he passed by, he turned in thither to eat bread. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unapata mtumishi wa Mungu Elisha, as he was going to minister the word of God, lazima angepitia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Because in that place in Shunem there is this woman. The Bible is recognized as great woman. Bwana Yesu asifiwe. Because the thing that this woman did, alimake history. Bwana Yesu asifiwe. And nataka kuwaambia it's not about a group, it's about individual. Bwana Yesu asifiwe. Huyu this woman had an alikuwa kitu alikuwa amekosa tu ni mtoto. She had an husband. Bwana Yesu asifiwe. But the husband never recognized Elisha as a man of God until he was convinced by the wife. Bwana Yesu asifiwe. Hapa verse 16 inasema, nimeruka ndio tuende kwa wakati. Verse 16 inasema, and he said about this season, according no, let me now take you through this short story. Elisha, after Elisha was now, alikuwa anakaribishwa kwa hiyo nyumba every time, anapewa cha kuweka kwa kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Elisha realized that there's something I must do for this woman. Bwana Yesu asifiwe. And Elisha asked his servant Gehazi, nini inaweza kuwa iko na shida na huyu mwanamke? Bwana Yesu asifiwe. Then Gehazi akainvestigate, akachunguza, akakuja kwa conclusion, she has everything. Bwana Yesu asifiwe. The only thing that she lacks is a son. Hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Even though they were old, hana mtoto. Then Elisha now, the answer of Elisha alisema, and said about this season according to the time of life, thou shalt embrace a son. Now, can I get another version? NIV. It's not a sky, not a joke. About this time next year, Elisha said, you will hold a son in your arms. No, my Lord, she objected. Don't mislead your servant, O man of God. If kama kuna historia, kama Biblia yako imeandika hii, just underline it. Bwana Yesu asifiwe. The woman herself, kama Biblia yako imeandika hii, or you note it down. Don't mislead your servant, O man of God. O man of God. Bwana Yesu asifiwe. That recognition, O man of God. I want to show you the impact of that word. Bwana Yesu asifiwe. Hakumuita prophet. The woman didn't call him Elisha, O man of God. Hiyo word ina sound like kujihumble. And the Bible says that those who humble themselves before me, I shall exalt them. And those who exalt themselves, I shall humble them. Bwana Yesu asifiwe. This word, O man of God, hiyo word ina simplify kuhumble. Huwezi kuja uniambie there is these two different things. Ukuja uniambie, Robert, so nisaidie na 100 nitakurudishia. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mwingine akuja niambie, mtumishi wa Mungu, nisaidie na 100. Nani nitataka kwanza?
Nani nitapea kwanza? Yaani unasikia hiyo jina mtumishi wa Mungu. Natoka tu hapo nikisema kumbe najulikana kama mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. That word, oh man of God. And Elisha prophesied and gave a word of life upon this woman. At this time, a season like this, you'll bear a son. Bwana Yesu asifiwe. This woman sacrificed a lot for the man of God. Aliona Elisha anachoka sana, akipitia hiyo njia, anakula tu na anaenda. Bwana Yesu asifiwe. And Elisha used to walk such ni distance kubwa yenye alikuwa anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Woman akaenda ka convince his husband, her husband. Akamwambia, "I have an idea. Why don't you just build a house in the upper room? Tumwekee kitanda, meza." Bwana Yesu asifiwe. And I want you to see this recognition. In this Bible, in this word, in the book of Second Kings chapter 4, this woman amerecogniziwa sana more than the husband. Bwana Yesu asifiwe. The husband did recognize about this man, Elisha, but the woman herself recognized this is a man of God. And I'm sure by the time I finish preaching, utaelewa kwa nini na insist hii neno. Oh man of God. Keyboardist, you are tempting me. You are tempting me. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now it came a time that now the son mwenye Elisha alikuwa ameomba ndio mwanamke apate. And true, because our God is so faithful, the woman bared a child. Bwana Yesu asifiwe. And because the devil is always on, anakaanga kiringo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakaanga tu amekuchunguza, anakuangalia. Huyu mtu bado ako na imani yake kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Because the devil is so faithful to put you down. Bwana Yesu asifiwe. The devil is faithful to kill you. It's not faithful to raise you. It's faithful to demolish you. Bwana Yesu asifiwe. Now the devil, and not everything that happens inakwanga bad impact. Unaweza pata something has happened for a reason. Bwana Yesu asifiwe. Now the child that this woman bare died. Alikuja the son, hii story najua tunaijua. The son went to his father akiwa kwa field. Then the son started crying to his father, "My head, my head." Then the father told the servant, "Take this child to her mother." Then when the child looked to his mother, the child died. And now the woman now amekuwa traumatized again. The woman she's wondering, "God, you gave me this son. And now the son is gone." Bwana Yesu asifiwe. But the woman now, because of recognition of this, alijua there is a man of God somewhere. Bwana Yesu asifiwe. The woman went to the husband and told the husband, "Just give me one servant and a donkey." Bwana Yesu asifiwe. I must go and look for this person. I must go and look for this person, the man of God. Bwana Yesu asifiwe. Then juu ya husband yako ako an idea what the woman is after. Akasema sawa. The woman went, and when she arrived, ukisoma utasoma tu yote. I want to give you, because I have two stories about the Shunammite woman and Saul. Now akaenda akampata Akapata Gehazi. As she was on the way now, the woman, as she was on the way to Joshua, to Elisha, Elisha saw the woman coming. Bwana Yesu asifiwe. These men of God are dangerous. So these men of God are generous. The woman has not yet arrived, but Elisha shamuona. Bwana Yesu asifiwe. Then Elisha told Gehazi, his servant, that woman that we helped, the woman that helped us, she's on her way coming. May you go and meet her. Bwana Yesu asifiwe. Enda ukutane na yeye, mwambie, umuulize kenye anataka. Bwana Yesu asifiwe. But when the woman met Gehazi, he said, "No, I didn't come for you. I want this person. I want the man of God." Bwana Yesu asifiwe. I want the man of God. Elisha tried to convince her, and Elisha akaambia Gehazi, "Take this, take my stroke. Just go and put it near the baby where now the dead son was." But the woman was resistant. Hakuwa anataka kurudi kabla hajarudi na huyu mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And because of her persistence that she must go back with the man of God, they went back. Elisha accepted, because even when Elisha told Gehazi to take the stroke and aende aiweke karibu na huyu mtoto, bado mtoto hakufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Now Elisha had to go himself. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Men of God in the house.
Amen.
Men of God in the house. You know, there was this time that I myself, mi mwenyewe, the reason why I siwezi acha kuserve huyu Mungu, there is this time, I think nilikuwa 7 years, 7 years old, when we were in Mombasa, I with my mom and sister. Tumeamka tu vizuri, mama ametuambia leo tunaenda soko. Those who are from Mombasa, they know Kongowea. Leo tunaenda soko Kongowea. And we are going just to spend the whole day tukiwa tu soko huko tukijienjoy. Bwana Yesu asifiwe. Then tukaenda vizuri, tukamaliza mambo na shopping. Then mama alikuwa na idea tuende tu swim. Bwana Yesu asifiwe. Kwa soko, kwa Kongowea, those who know, kuna beach hapo, lakini haikuangi beach ya recreation, inakuanga tu ndani ndani. Kuna ka beach kako mahali hapo, tukaenda hapo. Bwana Yesu asifiwe. Now the main reason nasema hiyo si beach ya recreation ni because the normal beach zinakuanga slanting. Ukianza maji iko hapa, unaenda mara pili maji iko hapa, ya tatu inaenda kipanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hiyo unaanza maji ikiwa hapa, two steps umefunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kifo. Bwana Yesu asifiwe. And we were there. Mi sikuwa najua kuswim vizuri, but nilikuwa na enjoy kuona watu wakiswim. Then kuna ukuta, I think ilikuwa imebomoka, iko imemalizika. Nilikuwa naona maboys wanaenda wanajirusha huko mbele deep seas, alafu wanarudi wakiogelea. Nilikuwa sasa mimi nika kijana kadogo, niko kwa hiyo maji nafika hapa. Je, unajua nikienda mbele mimi kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Naangalia wanaenda tena, wanaruka, wanakuja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo kidogo nikashtukia nimeshikwa mguu. I once told this story to my sister and alinicheka even though mimi nilikuwa serious, ilikuwa kifo. Nikashikwa mguu na Gen Z. Akaanza kunipeleka now the direction that naogopa. Juu mimi sina nguvu, amenishika tu, yeye anaogelea, anikaa ameshika tu bendera, ananipeleka.
We, sema kuitana. My mom, she's not there, my sister ako far, anacheza na wasichana wengine. Nimepiga nduru hata hakuna mtu ananisikia. Then now the Gen Z that was taking me to deep seas alikuwa ananiambia lazima ujue kuogelea. Then I was like, so ungenifunza kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Now the man took me to the deep seas na akaniwacha hapo na akaenda. We, ushaikunywa. Ushaikunywa maji. Then I was like, na narudi kwa about the sea, napiga nduru, hata sioni mtu ako karibu na mimi. The only people that I see ni wenye wanarudi huko kwa wall wanarudi. Then I had to give up now. Nikasema nimejaribu my effort, nimejaribu kuswim lakini imeshindikana. Then nikasema, nikajiachilia. I still remember, nikajiachilia tu mwenyewe, nikasema it's over. Then as I was now drawing down, I heard a voice. This is a true story. I heard a voice. Na mwenye aliniita mi simjui, but it was one of the boys who wenye walikuwa wanaenda wana dive deep seas alafu wanarudi. Sijui aliniona aje, but I remember aliniita in my own name, aliniita Robert. Then I was like, ni classmate? Hapana, ni nani? But aliniita Robert. Akaniambia, katoto unafanya nini huku? Akaingia akanichukua akanishika vizuri, akaniweka kwa shore of the sea. Bwana Yesu asifiwe. Because mimi nilikuwa nimeshtuka hata sikumuona vizuri, but niliona ni kama amerudi waendelee kuruka. We, sema mtoto kushtuka. Nimekaa hapo tu nimetetemeka. Mamangu anakuja ananiuliza, na venye ulikuwa na tamaa ya ulikuwa na muujiza kuja kupiga maji, kwani kumeenda aje? Kaambia hakuna shida, niko sawa. Bearing in mind that nilikuwa nisha give up na life. But I want to tell you something. The time that you feel like you're giving up, in your sentence, mahali unaweka full stop, hapo ndio Mungu anaanza capital letter. Hapo Mungu ndio anaanza his sentence. Bwana Yesu asifiwe. I never know this man. Huyu mtu hakuwa ananijua, but mimi nilisikia ameniita Robert. Then I was like, ni nani? Mimi juu nilikuwa nasikia nisha give up. Nilikuwa tu na haraka ya kumshikilia nitoe. But God rescued me from death. I can surely say that that is God. Bwana Yesu asifiwe. Because if it was not for that man, today singekuwa nimesimama hapa. Turudi kwa man of God. Now Elisha went to the Shunammite woman's house and went to the upper room where the baby was now, and akalala hapo. Nataka tusome hapo mahali nao Elisha alienda akalala, akafufua the dead son. And when Elisha came into verse 32, 4 verse 32. And when Elisha was come into the house, nipatie NIV. When Elisha reached the house, there was the boy lying dead on his couch. He went in, shut the door on the two. He went in, shut the door on the two of them, and prayed to the Lord. Then he got on the bed and lay upon the boy, mouth to mouth, eyes to eyes, hands to hands, and he stretched himself out upon him. The boy's body grew warm. Bwana Yesu asifiwe. These men of God, I'm telling you, they're dangerous. Bwana Yesu asifiwe. Don't joke with men of God. You might see Bishop Elijah is very quiet, anakuwa amenyamaza, but hawezi elewa nini inaendeleanga ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. We never understand what is in him. There were these men, these boys, I don't know how, were they 42 or which mwenye walimock Elisha 40 42. Bwana Yesu asifiwe. I want to show you how these men of God are dangerous. They mocked Elisha because of his hair. Hakuwa na nywele hapa because he was old, but they mocked him. And because Elisha felt bad, akawacurse. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't matter. Imagine 42 boys. 42. Kwa Mungu there's this one thing. Kama kuna kitu ya maana in heaven, it is one life that has accepted Jesus. Bwana Yesu asifiwe. But in this 42 men, 42 boys, they were all torn by bears because of mocking this man of God. Because of mocking. Imagine, the Bible says that how joy it is for one soul to receive Christ. And now, nataka tuelewe hii kitu. One soul to receive Christ. But it is nothing for 42 lives, 42 souls who have mocked men of God to be vanished. Bwana Yesu asifiwe. This man of God. The second person that recognized a man of God was Saul. The time that the donkeys, punda wa baba ya Saul, before Saul was anointed, walipotea. Saul and the servant and his dad's servant walienda kutafuta. Then ndio nataka tuelewe venye hii kitu inafuatana. We will find that word in the book of First Samuel chapter 9 verse 6. Bwana Yesu asifiwe. Zinaitwa asses, zimeitwa asses. Don't, yeah, NIV. First Samuel chapter 9 verse 6. Usitoe hiyo, hiyo kwa sawa. Now I want to take you through the short story about that part. Samuel, well, before Samuel was visited by God, in ile time Israelites walikuwa wanamlilia Mungu, wanasema wanataka kuwa na king hata wao. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Are we together?
Yes.
Israelites walikuwa wamemlilia Mungu, wanataka king. And now God heard their cry. And God visited Samuel and told him, "I have heard of my people cry." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And God told Samuel that tomorrow time like this, there is a man from the house of Benjamin. Bwana Yesu asifiwe. I want you to go and anoint him. Ndio maana nakwambia, not everything that happens has a reason. If it was not for this, the asses of Saul's father to get lost, Saul and Samuel would never meet. Bwana Yesu asifiwe. But now Saul na his dad servants wakiwa in the process of looking for his father's asses, Saul recognized that in that town there is a man of God. I want us to read this one together. But the servant replied, this is now before I will read shortly ndio msikuwe kwa giza. First Samuel. Now let us start verse 5.
9:5. And when they came to the land of Zuph, Saul said to his servant that was with him, "Come and let us return. Let my father leave caring for the asses and take thought for us." Now verse 6. But the servant replied, "Look in this town." Nataka tusome pamoja. 1, 2, 3, let's go. But the servant replied, "Look, in this town there is, he is highly respected and everything he says comes. Let's go there now. Perhaps he will tell us." Bwana Yesu asifiwe. The recognition of man of God. The recognition of man of God. Through this recognition, Saul was anointed. Bwana Yesu asifiwe. Saul became a king. And through this recognition, the asses that Saul had looked for two past days, waliziona. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't matter how a servant looks like. Anaonekana kuwa mdogo kwako. But my friend, don't joke with these people. Anaweza onekana kuwa mnyonge, but what he is carrying, Bwana Yesu asifiwe, he is carrying something very great. Goliath mocked David. Am I a dog unanikujia na kamti? Bwana Yesu asifiwe. But David knew what he had carried inside him. Alimwambia, you are coming to me with shield, sword, spear, but for me, I'm coming to you with. Anasema ngaje, I'm coming to you with the name of the Lord of hosts. My fellow brethren, you can get a blessing from these people, and also the opposite is true. You can get a curse from them. Bwana Yesu asifiwe. They might not say it unto you, but inside their hearts, the Spirit may speak for them. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda Roho wako kae ndani yangu, napenda nikae na wewe, ewe Bwana wangu, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda Roho wako kae ndani yangu, napenda nikae na wewe, ewe Bwana wangu. A man of God, a man of God. When the woman that mwenye alivutwa na damu for very, very many years realized that there is something great in Jesus, she believed that even when I can, nikishika tu pindo la nguo lake, Bwana Yesu asifiwe, huu ugonjwa utaisha. Bwana Yesu asifiwe. The only hiyo tu kuamini there is something great that is passing today. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae na wewe, ewe Bwana wangu, napenda Yesu asifiwe. I hope kuna kitu umeelewa. The man of God, Bishop Chris. Usijali nini wanasema. The Bible says in the book of Matthew chapter 12 verse 36 that there shall be an account for every word that you speak. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible also assures me that every sin unaweza samehewa, but kuna hii sin moja, hii moja inakuanga very challenging. Hii spirit, hii sin inaitwa divine spirit, the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. That sin is very, hiyo sin inaweza fanya uone vibaya sana, uone ni kama Mungu amekuwa fairy tale kwako, uone ni kama Mungu amekuwa enemy kwako. Bwana Yesu asifiwe. You might see our bishops here, very humble, very kind. Ukimfanyia kitu aongei, but be warned. Be warned. I'm not saying that nimesikia wamefanyiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. By the way, in this sanctuary we are blessed. We are blessed. Bwana Yesu asifiwe. But me, this word ndio ilinikujia. Maybe God has a reason for this word to be, for me to tell it to you. Maybe God had seen the future. This word, Bishop cannot tell you this word because he himself is a man of God. Cannot tell you this word. Anaweza kuwa anaona ni kama anajisifu, anataka kujisifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini the word tells me that God says, let my sheep hear my word. Not the sheep from outside. Bwana Yesu asifiwe. And this man can never be called shepherds if we are not here. We are the sheep. Bwana Yesu asifiwe. And we are the sheep of God. So let us hear God's word. Kuna Bartimayo. Bartimayo anasikia kuna uwepo wa Mungu unapita. Akasema, no matter how my height is, I must see this man. Bwana Yesu asifiwe. Ameng'ang'ana kupanda kwa mti ndiposa amuone a man of God. Bwana Yesu asifiwe. And through that, your faith makes the Bishop Elijah anatuambia pressing on. Hiyo kujisukuma. Bwana Yesu asifiwe. Jesus told him, today we are eating with you in the same table. Bwana Yesu asifiwe. That recognition. That recognition. Unaweza ona hana zile nguvu zinaitwaje? Unajua comrades, you are so funny. Unaweza sema huyo angushangi watu. Bwana Yesu asifiwe. But maybe anafanya hivyo, hakuna mtu anaanguka juu, hakuna mtu ako na mapepo ama hakuna mtu anafaa kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. But what is in him, it is greater than what is in the world. I want us to rise on our feet. Tusimame tu kwa miguu yetu. Maybe you once spoke a negative thing to this man. I don't know someone, but I know this voice was not for everyone. Kuna mtu tu imemwingia akaanza kuona ni kama ni yeye ninaongelelea. Yeah, the spirit is now. Mungu alikuwa anataka hii neno ikufikie wewe. Mimi I don't know anything about, hadi sijui mtu yeyote kuhusu hii neno, but the Spirit of God is there kutufunua macho na kuona mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maybe you thought that it is just a normal thing. Our God is very gracious. He can still forgive you.
Nenda tu mbele za Mungu, mwinulie mikono yako. You can start praying. Nenda tu mbele za Mungu, inua mikono. Mwambie, nimekuja tena nikuone wewe Yesu. Nimekuja, ninataka nikuone. Nikuone ndani ya moyo wangu. Nikuone katika nyumba yako. Unisamehe. The Bible says that his hands are never short that he cannot reach unto us. That his ears are never deaf that he cannot hear our cry. But the only thing that separates us from him, go before the Lord. Mwambie aondoe hii sin. Just cleanse me with the holy blood.